Yes, ikiwa katika mchezo ambao Simba iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 mbele ya Red Arrows, ambapo Akili Msomi aliweza kung'arisha na kufanya Simba kuweza kuibuka kidedea kutokana na kile ambacho alikifanya dakika 17, free kick ambayo Morrison aliweza kuifanya na kuweza kuandikia Simba bao moja, lakini dakika 78 ambapo pia Morrison aliweza kuandika bao la tatu, lakini dakika 20 Meddie Kagere kutoka katika asisti ya Morrison aliweza kuandikia bao la pili ambapo lilikuwa ni bao zuri sana ambalo halikutarajiwa kwa waliokuwa wengi, lakini dakika 30 Morrison aliweza kukosa penalty ambayo iliweza kusababisha kutoka na ushindi wa mabao 3-0. Sasa Simba ambapo tayari wamekwisha kutua Zambia kwa ajili ya kuonesha kile ambacho wanapaswa kukionesha katika mchezo wa kesho, lakini kufikia popote pale ulipo, klabu ya Simba itaweza kulamba dili au kulamba kitita cha shilingi milioni 630 katika mchezo huu ambao kesho akiweza kuibuka kidedea. Klabu ya Simba Sport itaondoka nchini au imekwisha kuondoka au itaondoka nchini Zambia ambapo wakiweza kutoka na matokeo mazuri, lakini siku ya jana Ijumaa waliweza kuwafuata Red Arrows nchini Zambia kwenye mchezo wa marudiano wa play-off la kombe la shirikisho. Iwapo Simba Sport Club itafanikiwa kuvuka hatua ya play-off na kutinga makundi, itakuja na kitita cha shilingi ambacho ni USA dola 275,000 ambazo ni sawa na Tanzania shillings ambapo ni milioni 633 ambazo taweza kuja nazo kama kadirio ya haraka haraka. Wakifanikiwa kuvuka makundi kwenye kombe la shirikisho na kutinga robo finali, watapata pia shilingi milioni 806. Kwa hiyo Simba wana kazi kubwa ya kufanya ili kuweza kusababisha hii chochote kinaweza kuingia au wanaweza kupata faida katika kile ambacho wanatakiwa kukifanya. Kwa hiyo Pablo ana kitu cha kufanya Zambia mara baada ya kutoa kwa siku ya jana. Kuna mengi anapaswa kuyatazamia ili kuweza kuwaletea matokeo mazuri mashabiki mbalimbali wa soka ili kuweza kuleta kilicho bora zaidi. Lakini pia wengi wakiwa wanamtazama BM3 kutokana na kile ambacho aliweza kukifanya katika mchezo uliopita katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kusababisha kuwepo na matokeo mazuri. Kwa hiyo wengi waliokuwa wengi wakitazamia mchezo ambao utapigwa kwa siku ya kesho, ambapo Simba wakiweza kuibuka vizuri au wakiweza kuja na matokeo ambayo yataweza kuwaletea kilicho bora katika mchezo huo, wanaweza wakaja na shilingi za Kitanzania milioni 633 ambazo ni mara baada ya play-off ambayo watapiga mbele ya Red Arrows. Red Arrows watakuwa wamejiandaa vyema zaidi katika kukabiliana na klabu hiyo ya Simba, lakini pia Simba nao na hisi watakuwa wamejiandaa vyema zaidi katika kukabiliana na Red Arrows na kuweza kutafuta matokeo ambayo yatakuwa yanawasaidia katika mchezo huo wa kesho ambao utapigwa katika uwanja huo ambapo ni Zambia. Na Pablo akiendelea kusema wanachokitamani na kuweza kukithamini zaidi ni matokeo mazuri na kile ambacho waliweza kufeli katika uwanja wa Benjamin Mkapa hawataki kufeli katika uwanja huu ambapo watakuwa wakitazamia kilicho bora ndani ya klabu hiyo. Lakini kubwa zaidi ni kuendelea kututazama na kutufuatilia kuhusiana na kupeana taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kila laheri ili kuweza kushinda hizo pesa ambazo ni milioni 633 ambazo zitaendelea kuweka ubora na ukubwa ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba.